Shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Chinga, Chinga wa Simba Sports Club au kwa jina SHAFFIH Dauda, ni mzee wa makao makuu.
SHAFFIH Dauda. Kwa nini umejipa hilo jina la SHAFFIH Dauda?
Sikupewa mimi msiba mimi, wamenipa washabiki kwa sababu ya uchambuaji wa mpira.
Hebu tuchambulie mchezo wa leo Simba dhidi ya Red Arrows.
Siwezi kuuchambua sababu mpira pia ni uangalie afu ni uchambue vizuri. Maana unavyoangalia ndio unavyochambua vizuri.
Kwa hiyo
Lakini hakikisha leo Zambia lazima wafe. Iwe jua iwe mvua. Kufa ni lazima.
na pengine kitu gani kinakupa nafasi hiyo wakati mchezo uliopita mlifungwa hapa na ilikuwa kila mtu anaamini mlikuwa mshapita?
Unavyoona nyani kuanguka juu sio kutaka, aliteleza. Sasa alivyoteleza kaona ni tawi gani ambalo niliteleza. Akalifanyia kazi ile tawi. Kwa hiyo tawi tushajua kwamba wapi tuliteleza, tufanye dawa gani? Dawa tushaipata. Kwa hiyo mwendo ni ule ule ndundu.
Na sasa tetesi za Chama umezisikia pengine?
Tetesi za Chama nilisikia mpaka kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere ambaye tuliwauliza viongozi, viongozi akasema 90% ataingia Simba Sports Club. Watu wakashangilia Chama, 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 Chama. Yaani wananchi wote wanataka Chama arudi nyumbani.
Na pengine sasa wewe kama shabiki wa Simba unaamini Chama kirudi ndani ya Simba pengine kila kitu kitakuwa kiko sawa sasa?
Itakuwa iko sababu Chama kashazoea janga hili. Kwa hiyo na anaweza kuwaweka wenzio uwanjani. Basi na yule wachezaji wenzio washazoea, basi itakuwa tabu hakuna.
Ubingwa uko mweupe kabisa.
Ubingwa mweupe kama mara tano mfululizo hatuna hadi tuna msamaha na mtu yoyote.
Okay, asante sana mzee wangu.
Asante, karibu.
Okay.